Niko katika kijiji cha Chandama hapa wilaya ya Chemba mkoa wa Dodoma. Pamoja na mambo mengine tunaambiwa kwamba hapa yako mambo ambayo yameandaliwa. Kubwa zaidi ni kile ambacho tumeambiwa kwamba Simba wana jambo lao. Sasa mimi sitaki kukuambia kwamba ni jambo gani, nitakwenda kupiga story nao hapa, na hasa ikizingatiwa kwamba leo ni Simba Day. Maji, ni mambo gani ambayo hivi sasa mmejiandaa nayo hasa ikizingatiwa kwamba leo ni siku ya Simba Day?
Kikubwa leo tulichojiandaa kwanza ni kutaka kuonyesha wanachama, wapenzi na mashabiki wa Simba Sports Clubs kwamba Simba ni timu kubwa kuliko timu nyingine yoyote Afrika Mashariki na Kati, na ndio timu yenye historia ya kuchukua makombe na kufika klabu bingwa mara nyingi zaidi kwenye hatua ya robo finali kuliko timu nyingine yoyote Tanzania. Kwa hiyo leo tumejiandaa vizuri, tumekuja kuwaonyesha ukubwa wa Simba Sports Clubs. Kwa hiyo niwakaribishe wanachama, wapenzi na mashabiki wote, karibuni Chandama. Kama unavyoona kibao hapa kipo tayari. Kwa hiyo tunajiandaa, tunaendelea kusajili wanachama kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa tawi. Kwa hiyo tunawakaribisha wapenzi wote na mashabiki wa Simba Sports Clubs. Karibuni sana, na leo ni siku yetu, ndio maana tuko hapa tunashangilia, tunasherehekea. Kwa hiyo nawakaribisha Chandama.
Naam.
Karibu.
Ni kama tunaona Simba mmejipanga sana mwaka huu tofauti na miaka iliyopita. Ni vitu gani ambavyo sasa unaweza ukasema ni tofauti kabisa na miaka iliyopita?
Utofauti uliopo, Simba inaendelea kuwa kubwa siku hadi siku. Cha kwanza pia ukiangalia safari hii tuna furaha kwa sababu ya aina ya usajili tuliofanya mwaka huu. Tunategemea kutambulisha wachezaji muda sio mrefu. Mtaona mashine tulizoteremsha wakati wao wenzetu upande wa pili wanaokota okota wachezaji wakiamini kwamba wanaweza kafikia malengo, ila sisi tunataka tuonyeshe kwamba Simba ni kubwa, Simba ina uwezo. Sisi hatusubiri kutega bakuli, tunajiweza. Ndio maana umeona tumetengeneza hapa, tuhitaji msaada wa mtu yeyote. Tunaendelea kuzindua wanachama, karibuni, mambo ni safi.
Tumeona kwamba baadhi ya wachezaji hasa kama akina Miquissone, lakini pia akina Chama, kama watu waliokuwa wanaibeba Simba kwa kindakindaki kwa uchezaji wao hawapo hivi sasa. Unadhani wanaweza ukaathiri timu kwa kiwango gani?
Mimi sioni hatari kwa sababu Simba sio ya jana wala ya leo. Simba ilianza kuwepo kabla ya Chama, Simba ilianza kuwepo kabla ya Miquissone. Na mimi naamini scouting Simba bodi ya usajili imekaa na imefanya scout ya kutosha. Wachezaji waliosajiliwa naamini wana ubora zaidi, huenda hata zaidi ya wale walioondoka. Kwa hiyo naamini wanaweza, naamini tutapambana, na naamini leo safari hii tutafika hatua kubwa zaidi ya tuliofika msimu uliopita.
Twende kwa msemaji wa timu, kwa maana ya Manara alikuwepo kama msemaji wa timu ya Simba, sio? Leo hayuko Simba. Mnadhani kwamba wanaweza mkaathirika kwa kiwango gani kwa kuto kuwepo tu Manara pale Simba?
Simba haiwezi kuathirika chochote wala haijatetereka. Naona inazidi kuimarika. Unajua hapa ninasema ni afadhali ya kuwa na pengo kuliko kukaa na jino bovu ambalo haliwezi kukusaidia chochote. Kwa hiyo Manara sisi kwetu ni kama jino bovu, halikuwa na msaada zaidi ya kutuongezea maumivu. Tunashukuru tumemchomoa Yuda aliyetusaliti, kumbe alikuwa msaliti katikati yetu, lakini mimi naendelea kuambia wana Simba tuendelee kuungana, tushikane mkono, Simba ni kubwa kuliko Manara.
Leo Yanga wanakiweka kule nje. Unatabiri kitu gani?
Mimi sina cha kutabiri, nilishasema siku zote ngoma ya kitoto huwa haikeshi. Tuliwaambia kwamba mmekuja kwa mbeleko, sasa mbeleko imetoboka, wameamua kuitoboa maana hawawezi kustahimili kwenye mbeleko, tumewabeba imeshindikana. Basi huko tunakoenda hawana bahati, mimi naamini hawana bahati na hawawezi kuchomoka. Kwa hiyo waje warudi nyumbani tuendelee na ligi yetu.
Ikatokea Manara anasema anarudi nyumbani, mko tayari wana Simba kumpokea?
Hatuko tayari, hatuko tayari. Hatuko tayari, hatuko tayari kumpokea.
Wape neno wana Yanga.
Mimi niwakumbushe kwamba na sisi tunawapa salamu, tuwape salamu, wewe wape salamu. Tarehe 25 tutakutana. Tukutane kwa Mkapa.
Naam, tulikuwa tunazungumza na msemaji wa tawi hili la Simba hapa Chandama. Pamoja na mambo mengine walituambia kwamba wana jambo lao, na miongoni mwa mambo yao ambao wamesema ni pamoja na hayo, lakini tutaendelea kuzungumza na baadhi yao ili waendelee kutufahamisha kabisa na kwa undani zaidi kile ambacho leo wametuandalia. Jina lako?
Jina langu naitwa Fatina Saidi au Mama Kubwa, jike la Simba.
Mama Kubwa, jike la Simba. Mambo poa? Leo ni Simba Day, sio?
Ndiyo kabisa.
Mmeandaa kitu gani hapa Chandama?
Yaani hapa tumeandaa tafrija kubwa sana ya kusherekea Simba Day kwa kuwa sisi ndo mabingwa wa nchi.
Tumeona kwamba Simba ni kama vile mmeandaa baadhi ya vitu ambavyo sasa vimeshaanza kuwaumiza wengine. Ni vitu gani ambavyo sasa hivi mnaviona moja kwa moja kwamba upande wa pili wameanza kuumia navyo?
Yaani upande Pili, ndugu mtangazaji, saizi naona wanapumulia madiripu. Yaani sisi Simba huwa tunasajili vitu ambavyo vinaonekana kiuhakika. Yaani sisi wana Simba vitendo ndio vingi, maneno kwetu mwiko. Sisi sio kama upande wa pili, maneno mengi vitendo mwiko.
Anazungumzia kwamba wao maneno wanataka vitendo zaidi, lakini sasa nataka kufahamu ni vitendo vya namna gani. Hebu tuambie kwa swala la usajili hivi sasa, tumeona kama vile mmeshusha vitu hivi eh?
Yaani tumeshusha vitu hapo. Yaani hivyo vitu mtaviona muda si mrefu. Yaani ni vitu viliotoka Indonesia huko. Yaani vitu vizuri vizuri. Yaani Simba tunasajili watu ambao wanauzika. Sisi tunasajili wachezaji ambao ukiweka uwanjani washabiki wanapata raha. Yaani kwa kweli ndugu mtazamaji, mimi nisipoangalia Simba kwa kweli chumvi inapanda badala ya sukari kabisa.
Na tunaendelea kuzungumza hapa na nilikwisha kuambia kwamba Chandama wamesema wana jambo lao. Sasa mimi sitaki kuambia kwamba ni jambo gani, lakini hebu tuendelee kusikiliza haya majambo ya watu wa Chandama. Naam, mambo vipi?
Safi.
Shwari kabisa.
Shwari.
Uko poa?
Niko poa.
Nani jina?
Amina Abdi.
Amina, hebu tuambie.
Ndio.
Leo ni Simba Day. Ni mambo gani ambayo leo hii yanakufurahisha kwa siku hadi hivi sasa? Ni kipi ambacho
Mambo mengi sana yananifurahisha kwa siku. Maandalizi mazuri, sherehe nzuri, wageni wengi, basi msherehekea kwa kutosha.
Tunaona kwamba tayari kuna tawi ambalo liko tayari kabisa hapa, ni moja kati ya matawi ya wanasimba, na hivi punde tu tutaona kwamba tutazungumza na diwani, atatuambia mambo ambayo wameyaandaa vizuri kabisa. Lakini unazungumza nini kuhusiana na uzinduzi wa tawi lenu?
Tunashukuru sana kwa uzinduzi wa tawi letu, tunaendelea vizuri na tunawakaribisha, karibuni tena. Sisi ndio Simba, hakuna wengine zaidi ya Simba.
Na kwa hapa Chandama kuna tawi la Yanga?
Hakuna! Hakuna! Hakuna.
Wao wameshindwa nini? Wameshindwa nini?
Haezi! Haezi.
Okay.
Utofauti upo. Yanga wenyewe wanafanya wiki ya mwananchi kama mwaka wa tatu, lakini Simba takriban ni kama mwaka wa tano, ni kazi yao na wamezoea, na kila mwaka wanabadilisha mifumo. Mwaka huu kinakuja hiki, mwaka huu kinakuja hiki, hawarudi rudi, tofauti na Yanga wanaiga kutoka kwa Simba.
Swala usajili unazungumziaje?
Usajili wa Simba uko freshi, japo hatujaiona live, lakini kwa majina ya wachezaji na kikosi jinsi kilivyo, kiko juu, kiko vizuri, kiko safi, kipo gado.
Jina langu naitwa Mohamed Hamad wa Global TV.